Okay, sawa, asante. Sawa. Kwa majina naitwa David Raymond, ni mwangalizi wa chapa na mawasiliano kutoka Benki ya Taifa ya Biashara, ambaye kama wote tunavyotambua ndio mdhamini mkuu wa Ligi Kuu ya Soka Tanzania Bara kwa msimu wa mwaka 2021 2022. Katika kuhakikisha kwamba tunazidi kuboresha ama kutoa hamasa kwa wachezaji kuzidi kuonyesha viwango bora zaidi, tumeanzisha utaratibu wa kuwazawadia tuzo ya mchezaji bora pamoja na kocha bora kwa kila mwezi ambapo ligi kuu inachezwa, na kwa siku ya leo tulikuwa tunatoa zawadi kwa mchezaji mshambuliaji wa Namungo Reliants Lusajo ambaye aliibuka kuwa mchezaji bora kwa mwezi Disemba mwaka 2021. Na sisi kama benki tu kwa ujumla tupende kusema kwamba tumedhamiria kuhakikisha tunakuza soka la nyumbani, na sio tu kwa kuja kupata faida za kibiashara, lakini vile vile kuona hali za wachezaji mmoja mmoja na viwango pamoja na ubora wa ligi yetu ukizidi kushamiri na kukua. Asante.
Huwezi kuongelea kidogo kuelekea Simba na Yanga?
Hapana, naomba nisiguse huko.
Eh?
Yeah.
Zuberi.
Tunaona kwa wenzetu kuna hamasa kubwa kama ulivyozungumzia, na tuzo ya mfungaji bora na tuzo ya kocha bora. Kwa nini hamjaongezea na tuzo la goli bora la mwezi kama kwa wenzetu?
Kwa sasa kama ambavyo mnafahamu kwamba sisi ni wadhamini na upande wa shughuli zote za technique zinafanywa na wenzetu wa TFF, lakini huu ni mwanzo tu kama ambavyo nilisema, yapo mengi ambayo tumeshayafanya ambayo yanadhamiria kuhakikisha kunakuwa na ubora kwenye soka. Kwa hiyo nadhani hayo pia ni maoni mazuri na hakika sisi ni wasikivu na tutajaribu kuyafanyia kazi kuona namna gani tunaboresha zaidi kwa upande huo.
Ametoa tuzo bora kwa mchezaji Elias Lusajo, lakini umesema tuzo hiyo ni kwa imetoka kwa ajili ya mwezi Disemba mwaka 2021.
Ndio.
Kwa nini kwa ajili ya Disemba na sio kipindi hiki hapa ambacho ligi inakuwa inaendelea?
Okay, so kulikuwa kuna taratibu ambazo tulikuwa tunazifanya katika kuhakikisha tunatoa hizi zawadi. Kwa hiyo kila mwezi washindi walikuwa wanapatikana, lakini kama unavyojua taratibu zile za kutoa zawadi zilikuwa bado hazijakamilika. Kuna baina ya makubaliano ambayo tulitakiwa kuingia na wenzetu wa TFF, na baada ya kumaliza tukaanza sasa kutoa zawadi kwa wale waliopita. Na niseme tu mfano kwa mshindi wa huu mwezi uliopita, Clatous Chama, tunatarajia yeye atapewa kwenye siku ya dabi, siku ya tarehe 30 April, na hapo tutakuwa tumeshamaliza kutoa zawadi kwa washindi wote. Kwa hivi ni kama viporo ambavyo tulikuwa tunamalizia.
Kuna swali lingine?
Rudia majina yako na
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.